John Elton.
Kampuni inayojishughulisha na utangazaji, uuzaji na usambazaji wa bidhaa za urembo itwayo Kidoti chini ya umiliki wa mwanamitindo Jokate Mwegelo kwa kushirikiana na wadau wengine imeandaa shindano maalum kwa wasanii wajasiriamali wenye uwezo wa kusuka nywele kwa mitindo mbalimbali ya wanawake. Shindano hilo litakalojulikana kama Msusi Wao, ambao ni mara ya kwanza kufanyika hapa Tanzania, linatarajiwa kushirikisha mafundi wa kusuka kutoka wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, huku wote wenye shauku ya kushiriki wajitokeze kuchukua fomu ili waingie moja kwa moja kwenye kinyang'anyiro hicho ambacho milango yake imefunguliwa rasmi kuanzia leo. Akizungumza katika mkutano na baadhi ya wamiliki wa saluni za jijini Dar es Salaam, Jokate amewahimiza kutokubali kuikosa fursa hiyo, huku akiwaeleza kuwa miongoni mwa zawadi zitakazotolewa kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu itakuwa ni pamoja na pesa taslim kulingana na nafasi ya ushindi na shehena za nywele zenye thamani ya shilingi milioni 1 kwa kila mmoja. Nao baadhi ya wadau waliojitokeza kumuunga mkono mkurugenzi huyo katika kuandaa shindano hilo wamewashauri wafanyakazi na wamiliki wengine wa saluni za kike kujitokeza katika kinyang'anyiro hicho kitakachowatangaza vyema katika tasnia hiyo.
Kwa hiyo hii ni fursa kwa wadau mbalimbali, kwa sababu huu ndio mwanzo. Tukipata wadau wengi zaidi, obviously tutafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo tukifanya vizuri zoezi hili la kwanza, tukirudi tena mwakani, tunaweza tukaenda Arusha, tukasema tunaenda Mwanza, si ndio? Geita, Kagera, Moshi, Ruvuma. Kwa tunaweza kusema kwamba tukipata wadhamini wakubwa zaidi tunatengenezea hata saluni moja kubwa, mnaingia mnabadilishana tu. Kwa hiyo fursa ziko nyingi nyingi mno. Ni sisi tu kuwa na umoja, kupeana moyo na kushiriki.
Msifikirie ni viwanda vya makaratasi, mbao na nini. Hata sisi wasusi tunaweza tukawa chini ya mwavuli mmoja na binti yetu anayetukusanya tukawa na kiwanda, tukazalisha bidhaa ndani, tukauza ndani na nje ya Tanzania kupitia mikono yetu na vifaa mbalimbali.
Lakini mimi nitaweza kuwasaidia ama kutoa ujuzi kwa wasusi jinsi ya kuhandle nywele, sio tu nywele zenye natural ama nywele zenye dawa, yani nywele kwa ujumla wake, vitu gani tunapaswa kufanya, vitu gani vinaharibu nywele, usukeje. Kwa mfano, hautaki kusuka nywele zikiwa kavu, lakini tunalijua hilo? Hatulijui. Inatakiwa nywele ziwe na unyevu, kwa sababu nywele zetu ni kavu, unavosuka zikiwa kavu ndo zinakatika.
Matamshi ya kocha mkuu wa timu ya soka ya Uingereza Sam
Huu ndio mwisho wa habari za michezo.